Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta.
Kijana makofi.
Imefika wakati yale Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alitabiri ya kwamba itawakuta Wakikuyu, imewakuta.
Mene mene tekel.
Yale mambo Uhuru Kenyatta alisunguka miaka moja akiabiria Wakikuyu ya kwamba mtajuta kwa Mheshimiwa William Ruto, hatimaye imefika na bado watalia kwa kitu moja. Wanajua mahali kuna makosa, lakini hawataki kugusa makosa, bado wanasunguka kwa msitu.
Man bin Kristo ilando kata mana
Ingia msitu ndani, wacha kuzunguka ndugu yangu.
pasta moro mapingre ga gi jo
The reason why jamii ya Gema wanalia leo, ukosefu ya kuheshimu Uhuru Kenyatta.
mapingre ga gi wach nam e
The reason why leo Wakikuyu wanafinywa na William Ruto, ukosefu wa kusikia Uhuru Kenyatta Muigai. Uhuru aliwaonya ya kwamba mtakulwa mzima na nguo zenu, wakasema oh, afadhali Bishop William Ruto. Nini mnalia? Ndugu wa Yesu Kristo ako kazi, ako busy, ako job, ako janta. My friend, kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta babangu alijua ya kwamba hawezi toa kodi ya kumiliki gari ya private, saa hii ndugu wa Yesu Kristo amebadilika, analeta magari zote ya private inakuwa kama ya commercial. Mandugu zangu, hatutawahi pata rais mkarimu, rais ambaye ana chuki na mwananchi kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Uhuru Kenyatta ndiye amesumbuliwa katika serikali na Mheshimiwa GASHAGUA. Uhuru Kenyatta ndiye amesumbuliwa serikali na Ndindi Nyoro. Uhuru Kenyatta ndiye ametukanana na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Leo hii hao Kimani Ichung'wah hawawezi kanyaga Kikuyu constituency. Kwa sababu gani? Yale ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa anasema imewakuta jamii wa Kikuyu. Yale ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa anasema imekuta Gema community. Mandugu zangu kutoka Central Kenya, itawalazimisha mukubali kuumia, itawalazimisha musikio chungu jinsi mwanamke anapojifungua. Hiyo mtajirekebisha. Uhuru Kenyatta, mtoto wa Mama Ngina, babangu, akawaambia kwamba tafadhali Raila Odinga miaka yake kwa serikali ni chache na Raila Amolo Odinga hana tamaa. Oh, mkasema kwamba Otile omundu wa Mugoroki hatuwezi chagua. Sai omundu wa Mugoroki ako ndani ya serikali na kichwa yake yote. GASHAGUA ako nje, Kikuyu community nje ya serikali. Na hiyo ndio Uhuru Kenyatta alikuwa anaonya nyinyi. Alikuwa anajua ya kwamba isipochaguliwa Raila Amolo Odinga kama rais wa hii wa nchi na Ruto achaguliwe kama rais wa hii nchi, Raila Odinga atashikana na William Ruto, mupende musipende. Na ndio hiyo. The first time mtu ambaye amekuwa mwasimu ya Raila Amolo Odinga, amekuwa mwasidi Raila Amolo Odinga, mtu ambaye dhulumu wa Jaluo katika kule bahari Museveni, ati Raila Amolo Odinga ndiye anamsindikiza airport. Wapi GASHAGUA? Wapi GASHAGUA mali yako? Wapi Ukikuyu? Mandugu zangu, unapochimba simo, chimba ile ambayo sio mbali sana. Hata wewe ukiangishwa unaweza jikwamua. Lakini ukichimba simo refu kwa mwingine ndiye azikwe, my friend, itakukuta. Itakukuta ya kwamba yale unafanya maovu kwa niaba ya wengine itakupata siku ya usoni. Imepata jamii yangu wa Kikuyu. Leo hii mnakumbuka Uhuru Kenyatta. My friend, picha ya kuinua katika Limuru 3, Limuru 4 haitawahi badilika yale Uhuru Kenyatta alikuwa anasema. Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa hii nchi. Anaonya Wakikuyu ya kwamba msichague upande ile, chagueni pande huu. Wanakataa. Mandugu zangu, kama kuna msaliti katika Limuru 4 na Limuru hiyo Limuru 3 ni Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Kama Wakikuyu bado watafuatana Jeremiah Kioni, my friend, nataka kuhakikishia Wakikuyu hakuna mahali munaenda.
Mara ni
Hakuna. Uhuru Kenyatta ameondoka kwa mamlaka akawachia Jeremiah Kioni chama cha Jubilee. Kama kuna wabunge 23 na MCA kadhaa na gavana moja Abdi Guyo kule Isiolo, wote wametoroka nani? Cartel ambaye anajulikana kama Jeremiah Kioni. So huu cartel itafanya Wakikuyu wafanye faida gani? My friend, Mutafanya Limuru 4, Limuru 5, Limuru 6, Limuru milioni 1, but hamutapata solution. Solution ni Wakikuyu wote warudi waende waombe Mama Ngina na Uhuru Kenyatta msamaha kwa zile mbuzi muliiba, zile kondoo muliiba, zile miti mulikata, zile shamba yake ambayo muliharibu. My friend, kama Moses Kuria anasema ya kwamba maguta maguta, wakati shamba ya Uhuru Kenyatta inabomolewa, wao wanasema maguta maguta. Wakati ambayo shamba ya Uhuru Kenyatta inabomolewa, Mheshimiwa Naibu Rais anarauka asubuhi katika kwenye ofisi, lakini hajaiongelea kuhusu mambo ya dhulma ya Uhuru Kenyatta Muigai babangu. Leo hii wakikuwa wanatuambia kwamba sasa Limuru 3 sasa wanakuwa. My friend, kama Uhuru Kenyatta ule mlevi ambaye mnaita mlevi wa Kikuyu, ule ambao mlisema kwamba alitumia mali yenu vibaya kujenga shamba yao Northland, alisema one man one vote one shillings, mkasema Uhuru Kenyatta ni mlevi, tena ni mlevi sana. Mnatafuta nini leo one man one shilling? Kikuyu community mulikanywa na Uhuru Kenyatta. Nyinyi mulisaliti Uhuru Kenyatta, mkasaliti Mama Ngina, mkaburani jina mbaya. Mheshimiwa GASHAGUA akamdharau Uhuru Kenyatta. Mheshimiwa Ndindi Nyoro akachukua Mama Ngina kama ni rika yake. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akaona Mama Ngina ni kama sister yake ambaye aoni ya kwamba ni mama ambaye anafaa kupewa heshima. Leo hii uchumi inalamba wa Kikuyu. Leo hii ushuru inalamba wa Kikuyu. Leo hii mabaya imekuta wa Kikuyu kwa sababu ukosefu na tamaa ya pesa. Hiyo ndio kweli ya mambo. William Ruto alitumia kadri na mali yake ambayo alipata kununua Wakikuyu. Ruto akirudisha, munalia nini kwa Wakikuyu? Kwa nini munalia? Vumilieni Ruto arudishe pesa zake ambazo alinunua naye Wakikuyu, akimaliza tulete mkombozi. Hiyo ndio kweli ya mambo. Ruto alisafa 10 million kwa kanisa wa Kikuyu, si Mjaluo, si kwa Kalenjin, si kwa Luhya community, lakini kanisa wa Kikuyu 10 million. Hapa Kayole amekuja, kule Maria akatoa pesa. Hapa Soweto akakuja akatoa pesa. A lot of money ya William Ruto. Ni nyinyi mnatakaje Ruto apate hiyo pesa yake? Mshahara yake ni 2.2. Haitoshi kurudisha pesa zake. Lazima afinye kidogo arudishe vile pesa aliwalipa. My friend, learn to listen Kikuyu community. Mjifunze kusikiza. Na hii mambo ya kudharau viongozi, ati wakuwa wanatuambia kwamba sisi tunaenda na wave, hatuendi na Suye kingpin. You must respect Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. You must. Na mtarudi. Leo nimeona kwamba mmeinua bango. Wewe Uhuru Kenyatta ndio kiongozi wetu. 2022 hamkujua Uhuru Kenyatta ni kiongozi? 2022 hamkujua Kenyatta ni rais? My friend, jambo langu la mwisho. Mmefanya hiyo Limuru 3 sawa. Well done. Hiyo ni kwa hiari yenu. Sasa honyo na mkombozi yenu ni hii. Mtafute Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Nyinyi kama Wakikuyu, si mnasema kwamba mmefinywa katika serikali ya William Ruto? Mtafuteni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, muketi naye chini na Uhuru Kenyatta, alafu mulete Jimmy Wanjigi kama rais presidential candidate 2027. Kama unataka kushinda. Si mnataka kuondoka William Ruto? Suluhisho ya Mkikuyu sasa hivi ya kwamba Mheshimiwa babangu Uhuru Kenyatta hawezi simama tena kama rais, lakini fuateni Jimmy Wanjigi. Lakini mkikaa na cartel kama Jeremiah Kioni, my friend, mutazidi kupoteza. Fuateni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi juu ako na sura ya Kenya. Hana Kikuyu, hana ukabila, hana ujambazi, hana cartelism, hana ujinga zoom. Huyu ni kiongozi ambaye anaweza saidia Wakikuyu. So Wakikuyu wenzangu, kama mnataka mkombozi, yule mtu ambaye watawasaidia kuondoka katika minyororo ya umaskini, minyororo ya ushuru, minyororo ya ukabila, minyororo ya vitu zote, mtafute Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Huyu ndio kiongozi sisi kama vijana, sisi kama walalahoi, sisi ambao tunajua kwamba tunafaa kusongeshwa mahali fulani. Mheshimiwa Jimmy ndiye anafaa kutusongeza Kenya, kwa sababu anajua kwamba hatuna deni mahali popote. Sisi kama vijana, sisi kama wazalendo, tutasimama nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Wakikuyu, hapo ndio tuko. Msipokataa mtakuwa pinzani 40 years mkisafa.
Mfuateni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nywele Sauce.
Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Kwa hivyo ile mambo nitasema hapa, hiyo ndio ya ukweli. Umejua hii siasa sasa imekuwa kama biashara Kenya, mpaka Wakongo wameanza kuongea kwa hizi media, Waburji wanakuja kuongea hapa.
Mburji Mkenya.
Mburji ni Mkenya by registration, si by birth. Kwa hivyo sisi hatutaki ma foreigners kuja kutupigia siasa yetu. Mkikuyu ni Mkenya kama mimi, na Wakikuyu washagundua kwamba wako na numbers. Umejua hii adui ya kisiasa tusiingize kuwe personal. Wakikuyu ni Wakenya, wako na right ya kubargain na hiyo namba zao. Raila alikuwa anataka kuwasaidia, akasema one man one vote one shilling. Wengine wali.